Walikuwa wanamponda sana Prince Dube, kama una kumbukumbu nzuri. Akifanya zuri anazomewa, anasemwa vibaya, akifanya baya ndo zaidi. Lakini mwisho wa siku, kutokana na hii idara hii inakwenda kuwatengeneza mashabiki na wanachama, kuutetea uongozi, kutetea wachezaji na kuutetea wanachama wao na mashabiki wao, kwenda kusimama mstari mmoja, kuongea lugha moja. Wakati anasema vibaya na vyombo vya habari, watu walisimama njia moja na kuanza kumsifia nani? Prince Dube. Akigusa mpira amekosa goli, watu wanashangilia Dube, Dube, Dube. Akifunga goli ndio kabisa ameshawahi kutoka Dube, ametolewa dakika ya 70, nakumbuka ilikuwa mechi sio na Mtibwa ile. Ametoka, lakini watu wakaanza kumchangisha nini? Wanachanga hela wanampa. Hajafunga, hajafanya chochote, na watu walizomea mno kwenye vyombo vya habari. Sisi tukaanza kumchangisha, tukamjaza mahela. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo yote ni nini? Huyo ni Ibrahim Samuel ndani ya idara yake ya mashabiki na wanachama. Kwa hiyo walichokuwa wanatakiwa kufanya wao kukutana na Ibrahim Samuel ndani ya klabu ya Yanga, awaeke katika ubao, awafundishe namna mashabiki na wanachama unawaunganishaje ili waongee lugha moja na wachezaji na uongozi mzima. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo takiwa wao walifanya, wakiona aibu kumuinkuja klabuni kupiga hodi na kuomba hiyo ridhaa ya kufundishwa, wakiona aibu basi wazunguke kwa mlango wa uani wampigie engineer simu. Bwana tupe ofa ya Ibrahim Samuel. Na mimi kwa kuwasanua, Ibrahim Samuel sio kama hauzwi. Bilioni 15 Ibrahim Samuel unamchukua kwenda kutengenezea idara ya mashabiki na wanachama.
Bilioni 15.
Bilioni 15.
Ndio mnamtoa hapa.
Tunawaachia yani kwenye bilioni 20 tunawaachia bilioni 5 waendeshe timu yao. Sio, unanielewa? Kwani Mo kaeka shilingi ngapi? Hajaweka benki, tunasema Mosca kasema bilioni 20. Kwa kama ni bilioni 20 anazotaka kuziweka Mo, sisi tunawauzia Ibrahim Samuel ili kwenda kuitengeneza idara ya mashabiki na wanachama, ili kwenda kuitengeneza isimame kama ilivyosimama Yanga. Watupe bilioni 15, tunawaachia 5 kwa ajili ya kuendeshea timu yao. Alafu yule Ibrahim Samuel utaona atakavyotaka kuigeuza ile timu. Timu inakuwa ya kisasa kama unavyoiona Yanga. Pira sambusa, pira minyama, pira pasi milioni na vitu vingine, linatembea namna hii.
Linatembea namna hii.
Vibaya mno. Mashabiki na wanachama wanaongea lugha hii. Tunakaa ndani ya dakika 10, dakika 80 tukiwa namna goli, tunataka bao, tunataka na goli inafanya nini?